Washukuru sana kwa support na kudisseminate information zinazohusu Wizara ya Kilimo kwa muda wote, na naendelea kuahidi our open door policy, mkiwa mna issue karibuni Wizara ya Kilimo, sawa? Tutashirikiana. Nimewaiteni kwa ajili ya kutangaza jambo moja kwamba bajeti ya Wizara ya Kilimo imepitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa miaka yote tumekuwa na utaratibu kama Wizara ya Kilimo kwamba msimu wa mavuno ukifika, NFRA amekuwa akienda kununua mazao kuanzia mwezi wa 7 ama wa 8. Mnakumbuka? Mara nyingi inakuwa ni kwamba ile hali ya sisi kwenda kununua mazao kipindi hicho inamfanya anaye benefit zaidi ile bei tunayotoa sio nani? Mkulima. Unakuta wakulima wameshaanza kuvuna toka mwezi wa 4 mwishoni wa 5. Mazao mengi yanakuwa mkononi mwa traders. Sio dhambi kuwa mkononi mwa traders. Kwa hiyo tulichukua hatua ya kwanza, nimewaagiza NFRA immediately sasa hivi kuanzia kesho wanatakiwa kufungua vituo vya kununua mazao. Unanisikia Mapunda? Sawa? Kuanzia kesho wanatakiwa kuanza kufungua vituo vya kununua mazao, yani kwa maana ya wiki hii kuanza kufungua vituo vya kununulia mahindi na mazao mengine katika mikoa ambayo tayari uvunaji wa awali umefanya nini? Umeanza. Na lengo la wizara ni kununua jumla ya tani 100,000 za mahindi mwaka huu tena. Jambo la pili tu ni kuwapa assurance kwamba tumefanya survey ya uzalishaji. Mwaka huu uzalishaji wa chakula unaweza usifikie kiwango cha mwaka jana, lakini ni kuhakikishia tu nchi kwamba hakutakuwa na njaa, kwa sababu sisi kama Wizara ya Kilimo tunayo hifadhi ya mahindi ya kutosha. Mpaka mwezi wa 3 wa 4 tulikuwa tuna zaidi ya tani 200,000 tumehifadhi. Baada ya hapa karibuni kuona bei ya mahindi imepanda sana, tuliamua kutoa kwenye hifadhi yetu jumla ya tani karibu 50,000 kuingiza wapi? Mitaani, ili viwanda vyetu na iweze kuwepo. Lakini mpaka sasa hatujazuia trading ya biashara ya nafaka na hatutarajii kuzuia biashara ya nini? Ya nafaka. Ingawa serikali tutaendelea kuobserve kwa karibu namna ambavyo biashara inavyokwenda. Jambo jingine, tutamonitor trend ya watu wanaohifadhi chakula kwa ajili ya kuweza kumake profit. Hivi sasa tunajiandaa kupeleka mahindi katika mkoa wa Mara, wilaya ya Bunda, ambako kidogo kumekuwa na bei kidogo imeenda juu, kama tulivyofanya mkoa wa Arusha wilaya ya Longido tumepeleka, na modo tutakayotumia sasa, tutaruhusu NFRA kwenda kufungua maduka, yani centers za kuuzia, ili wananchi wao wananunua moja kwa moja kutoka wapi? Kutoka kwa NFRA. Mtu anataka debe 2, debe 3, gunia moja, anafanya nini? Ananunua. Tuta take those measures kama ambavyo tulifanya huko nyuma. Tunaendelea kuobserve bei ya mahindi inavyozunguka kwenye soko. Uvunaji umeanza na wakulima wameanza kuuza mazao. Nachotaka tu ni washauri wakulima kwamba kuna pressure kubwa sana ya wanunuzi kutoka nchi zinazotuzunguka. Wenzetu nchi zinazotuzunguka zina upungufu kidogo wa chakula. Sasa watakuja kununua kwetu mazao. Sasa ili msipoteze thamani ya kazi yenu, ninajua katika mikoa ya Katavi tayari uvunaji umeanza, mahindi yanaenda karibu shilingi 45,000 mpaka 50,000. Mkoa wa Rukwa nimefanya analysis, tumegundua kwamba mahindi yanaenda kati ya shilingi 47,000 mpaka 50,000. Sawa? Kwa kuanzia kwa wakulima is not a bad price kwa wakulima. Lakini sisi kama wizara na sisi tunaenda sasa kununua mahindi, na nimewaagiza NFRA kwamba watafungua senta zao, wataenda mawilayani na wenyewe wata aggregate na watatoa bei ambazo ni competitive sokoni, ambazo sio bei ya kuweza kumuumiza mkulima. Mwaka jana tulinunua mahindi kwa wastani wa bei ya shilingi 500, sawa? Mwaka huu hatutonunua chini ya bei hiyo.
Kuanzia bei hiyo, sawa, na tuta observe soko linaendaje ili kuweza kununua mahindi. Lengo letu ni kununua tani 100,000. Jambo pekee ambalo nataka niwaombe wakulima wa Tanzania, kilimo ni biashara. Usiache umelima, umevuna, unapata bei, uza, lakini hakikisha unahifadhi chakula kwa ajili ya matumizi yako wewe na familia yako. Kama umevuna gunia zako 10 mwaka huu, umepata wateja, uza, bakisha zile za mahitaji ya nyumbani, kwa sababu itakuwa ni hatari kwamba unauza mazao yako yote halafu inafika mwezi wa 10 unakuwa huna mahindi, unataka kwenda sokoni tena kuyanunua. Kwa yale yale mahindi uliyoyauza kwa shilingi 50,000 unaweza ukajikuta umeenda kuyanunua kwa shilingi 70,000. Kwa hiyo ushauri wangu ni huo, lakini kama wizara tunachohamasisha ni kwamba zipo changamoto. Tunajua kwamba mwaka huu uzalishaji haukuwa mkubwa sana kama tulivyotarajia, lakini yapo maeneo ambayo uzalishaji ni mzuri. Kwa hiyo tutakachokifanya kama serikali ni kuhakikisha kwamba distribution inakwenda vizuri, kwamba maeneo ambayo wamezalisha vizuri tutahakikisha kwamba mazao yaliyoko kule na kama tunavyoyaona tutayahakikisha yanafika maeneo ambayo uzalishaji haukuwa mzuri. Kwa hiyo message yangu ni kwamba kuwatangazia Watanzania kwamba National Food Reserve Agency kuanzia wiki hii ataanza process ya kufungua vituo vyake na kujiandaa na kuingia sokoni kuanza kununua mazao ili tuweze kuhifadhi. Angalau mwaka huu tumejiwekea lengo la kufikia tani 100,000 za kununua za mahindi. La pili, kuwahakikishia Watanzania kwamba chakula kipo. Inawezekana kidogo bei ya chakula imepanda, na ni kwa sababu ya pressure ya neighboring country. Nchi zinazotuzunguka zinahitaji sana chakula, na sisi hatuwezi kufunga mipaka kwa sababu tunahitaji watu wa trade, wafanya biashara, wakulima wapate good price sokoni, waweze kucompete, wamenunua pembejeo bei ghali sana. Kwa hiyo itakuwa ni unfair kuwafungia mipaka wakulima, kwa sababu tukifanya kosa la kufunga mipaka, bei ya mazao itafanyaje? Itaporomoka, na serikali haitokuwa na uwezo wa kununua projected production ya mahindi ya karibu tani milioni 4-5 tunayoitarajia itakayozalishwa. Hatuwezi kuinunua yote. Kwa hiyo tunataka watu waweze kutrade, watu waweze kufanya biashara. Lakini kitu pekee ambacho nataka nihamasishe wakulima wa nchi yetu, uzeni, lakini hakikisheni mnabakisha chakula cha kuwatosha kuwafikisheni msimu ujao wa kilimo.